Subhanahu wa Ta'ala anakihitaji. Mwenyezi Mungu ambariki khatibu wetu kwa khutba nzuri ambayo aliyotueleza. Lakini mimi na wewe na mimi nakupa maneno machache ya mmoja miongoni mwa waliokuwa wakijua kuzungumza. Imam Shafi rahimahullahu alayhi anasema, pamoja tumeambiwa tutafute elimu, lakini kuna mambo tunatakiwa tuyazingatie, mambo sita, ili kuipata hiyo ya elimu yenyewe ambayo tulioambiwa tuisome. Kabla ya kwenda huko tunakotaka kuisoma hiyo elimu, tunapokwenda twende na haya mambo sita, twende na haya tuyashike na yale shekhe aliyotueleza, basi wallahi tutaipata elimu. Imam Shafi anasema lan tanalu alilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayani, hautoweza kuipata elimu ya dini ipasavyo. Lan tanalu alilma illa bisittatin, hutoweza kuipata elimu ya dini ya Kiislamu isipokuwa lazima uwe na mambo sita ambayo uyashike. Wanafunzi wenzangu, tusikilizane katika haya mambo sita. Saumbika an majmu'iha bibayani, nitakutajia yote haya katika ubeti. Jambo la kwanza, dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulughatun wa irshadu ustadhi wa tulu zamani. Mambo sita haya Imam Shafi ametuambia tukiitaka elimu ya dini, haijalishi wewe ni mwanamume, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi umri uliokuwa nao, kijana, mzee, kwa kadri utakavyokuwa, lakini mambo sita haya kama utayashika kisha ukataka kuisoma elimu ya dini. Maana siku hizi sio tunataka kuisoma elimu ya dini, sasa hivi tunatamani, na kitu chochote utakachokitamani kukipata inakuwa ni vigumu sana. Ili ukipate wewe mwenyewe utake kwanza kile kitu. Tuliokuwa wengi tunatamani kujua elimu ya dini, hatutaki kuijua elimu ya dini, tunatamani. Ukitamani huwezi kukipata. Matamanio yalimkosesha fisi kupata kile anachokihitaji. Kwa hiyo mambo sita haya, jambo la kwanza dhakaun, kwanza kichwa kiwe makini, yaani kichwa chako kisiwe bomu, akili ichaji vizuri. Dhakaun wa hirsun. Jambo la pili, uwe na himma, pupa ya kuitaka ile elimu. Mimi naitaka kweli, sio naitamani. Hapana, kuna kutaka na kutamani ni vitu viwili tofauti. Uitake ile elimu yenyewe ya dini. Kwa dhakaun, kwanza uwe muelewa, mwerevu. Wa hirsun, jambo la pili, uwe na pupa ya kile ambacho unachokihitaji. Wastibarun, jambo la tatu, uwe na subra katika kuitafuta elimu ya dini. Kuna misukosuko mingi sana, usipokuwa na subra huiwezi kuipata elimu ya dini. Kesho na kesho kutwa kusimama kama shekhe wetu kutueleza mambo mazuri yaliyokuwa ametueleza. Wa hirsun, jambo la wastibarun, jambo la nne, kuwa na subra, sawa eh? Jambo la tano, wabulughatun, punguza kula. Wengi tunapenda kula. Yeyote atakayekuwa anapenda kula hatupata elimu ya dini, kwa sababu Mtume sallam anatuambia lianna jamia al-amradhi min ash-shibai, maradhi mengi yanatokana na kushiba. Wewe ukishashiba ndio utaanza kulala, utaanza kuwaza vitu visivyowaza, wazinifu pale ndo akili ya kuzini itakuja, kwa sababu tayari mwili ushashiba, kama alivyotuambia shekhe, tumbo likishashiba basi tupu yao ndio inakuwa na njaa. Kwa hiyo jambo la tano ni kwamba bulughatun, punguza kula. Unapokula sio kwamba usile, hapana, kula kidogo ili upate kusoma elimu vizuri. Jambo la sita na la mwisho, irshadu ustadhi. Hapa ndipo tunapokuja kufeli watu wengi, muongozo wa mwalimu. Wewe mwanafunzi, msikilize mwalimu wako anapokuongoza katika hilo unalokwenda. Huku usipite, pita huku. Wewe unasema hapana, mimi napita huku, huku sipiti. Wewe hukufuata mwongozo wa mwalimu wako. Na yoyote, wa kullu man ikhtaa at-tariqa dhalla, yeyote atakayepotea njia, atakayekosea njia, basi huyo anakuwa amepotea. Sasa wewe ukito kutii mwalimu wako amekueleza fuata hili, wewe ukafuata huku, wallahi elimu ya dini hutoipata. Haya mambo sita tukiyashika vizuri, sisi wanafunzi tutaipata elimu ya dini. Kwanza tuwe na adabu, tuwe na heshima, tuwe na akili ichaji vizuri. Kitu kinachokosekana ni adabu kwa walimu wetu ambao tunao wasoma, kwa Kwa sababu unapomsoma mtu automatically utaipata elimu yake ya dini. Ukimheshimu mtu, ukimheshimu mwalimu wako anayekusomesha, lazima atakuwa radhi na wewe. Ili upate elimu, miongoni mwa hayo ni radhi ya mwalimu wako. Kwa ndugu zangu Waislamu na wanafunzi wenzangu ambao tunaoanza kusoma, mambo sita haya Imam Shafi ametueleza, yapo katika kitabu kidogo kinachosemwa nayo ni Ta'limul Mutaallim Tariqatu Ta'limi. Ni kitabu kizuri sana, kina mambo mengi kwa sisi ambao wanafunzi tunaotaka kujifunza. Mule kuna muongozo namna gani unatakiwa uiendee hiyo elimu, ni muda gani unatakiwa uanze kusoma, ni muda gani wa kulala, muda yani ile falsafa au barnamiji nzima ya wewe kuipata elimu ya dini iko katika hiki kitabu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ili tufikie elimu ya dini hiyo tunayoelezwa na shekhe, kwanza tuyashike mambo sita haya ambalo ni dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhi wa tulu zamani. Kuwa na hirsu, kuwa na hamu ya kusoma, kuwa na tamaa ya kusoma, sio hamu, tuwe na tamaa na kuhitaji kwamba ile elimu ya dini naisoma kweli kweli. Lakini la mwisho, watulu zamani, kukaa muda mrefu katika kusoma. Hakuna mtu aliyesoma siku moja au siku mbili au mwezi, miezi miwili, miaka miwili, hakuna mtu huyo. Kila mwanachuoni utakayemsikiliza katika historia yake ni kuanzia miaka 10 na kuendelea. Hakuna mwanachuoni aliyesoma miaka 5 kisha akawa mwanachuoni. Ni sisi wanachuoni wa sasa ndio tunaenda miaka 2 mitatu tayari nimeshakuwa mwanachuoni. Kasoma vitabu viwili au vitatu, basi tayari ashakuwa mwanachuoni. Ndio maana tunaona vurugu sana mitaani. Mwanachuoni yoyote ambaye ameisoma elimu ya dini kweli kweli, ni lazima akae chini, sio chini kuanzia miaka 12 na kuendelea. Mwanzo ni miaka 12 na kuendelea, sio kuchuka chini, ni kwenda mbele, kwa sababu kila unaposoma kuna mengi zaidi wewe huyajui. Ukisoma jambo moja, basi tambua kwamba kuna mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunyima na huyajui. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imamu, Al-Fatiha.